Moja kati ya taarifa ambazo nimekusogezea siku ya leo ni kuhusiana na msanii Diamond Platnumz kutokea nchini Tanzania, na ameendelea kumeki headline kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii haswa huko nchini Marekani katika mahojiano ya Billboard ambako amefunguka mambo mengi sana kuhusiana pia na albamu yake. Tunafahamu kwamba baada ya kuachia EP ya 4 First of All, miongoni mwa EP ambayo imefanya vizuri zaidi ya Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla kwa kuwa na nyimbo 10 ambazo zote zilikuwa ni hit na trend. Tunafahamu kwamba uwekezaji wa mziki wake, promotion ambayo alifanya huko nchini Marekani katika mabillboard na sehemu nyingine nyingi ambazo pia alifanya media tour, na akazungumzia mambo mengi sana kuhusiana na mziki wake kwa ujumla na haswa watu ambao wanatamani kufanya nao kazi. Baada ya kutoka Marekani kulikuwa na maswali mengi sana ambao Watanzania walikuwa wakijiuliza kuhusiana na msanii huyu Diamond Platnumz, kwamba alionekana amepiga picha na wasanii wakubwa sana, mtu kama Busta Rhymes, mtu kama Wizkid na wasanii wengine kadha wa kadha ambao walikuwa huko nchini Marekani katika ziara ambayo alienda kuifanya ya promotion ya EP yake ya 4. Sasa watu wakajiuliza maswali mengi sana. Nakumbuka hata katika interview ambayo amefanya Diamond Platnumz kipindi ametoka nchini Marekani katika promotion ya album yake au EP yake ya First of All, alizungumza na kuweka wazi kwamba amefanya kazi na wasanii wakubwa kutokea hapa Afrika, lakini pia amefanya kazi na huko nchini Marekani amefanya kazi na mtu kama Wiz Khalifa, mtu kama Snoop Dogg, mtu kama Busta Rhymes na wasanii wengine ambao pia aliwaweka wazi Diamond Platnumz. Kumekuwa na maswali mengi ambayo Diamond Platnumz amekuwa akiulizwa sana na mashabiki zake, hasa kuhusiana na kuachia album baada ya kuachia kwa muda mrefu zaidi album yake A Boy From Tandale. Sasa watu wamekuwa wakisubiria muda mrefu sana Diamond Platnumz kudondosha album kwa sababu ya uwezo wake mkubwa wa kutunga ngoma na uandishi mzuri. Sasa Diamond Platnumz katika mahojiano ambayo ameyafanya na hawa jamaa ambao ni Billboard kutoka huko nchini Marekani, amezungumza kwamba yuko mbioni kuachia albamu yake mpya. Sasa Diamond Platnumz ameweka wazi kwamba albamu yake itatoka Septemba 9. Sasa hapa tujafahamu kwamba ni 2025 au 2026, lakini pia aliweka wazi kwamba albamu yake ya kwanza ilitoka 2017, A Boy From Tandale, miongoni mwa ngoma ambazo zilifanya vizuri sana, ni miongoni mwa ngoma ambayo alifanya na V-Money, Vanessa Mdee, lakini pia na wasanii wengine kutokea nje ya mipaka ya Tanzania na Tanzania kwa ujumla. Una mtazamo gani hapo chini kwenye comment kuhusiana na kile ambacho Diamond Platnumz ameweka wazi kwamba Septemba 9 anaweza aka drop album yake, na tunafahamu ukubwa wake, pengine kutakuwa na mambo mengi. So una mtazamo gani hapo chini kwenye comment kuhusiana na hiki ambacho Diamond Platnumz amekiweka wazi kwenye album yake ambayo itatoka Septemba 9, 2025 kama sio 2026? Na tunamfahamu mshikaji ni miongoni mwa wasanii ambao wakiamua kufanya jambo lao basi linakuwa na nguvu kubwa zaidi, kama ambavyo tunafahamu kwenye EP ya 4 First of All, miongoni mwa EP ambayo pia ilikuwa na msukumo mkubwa sana kwa East Africa lakini pia Afrika kwa ujumla. Hii ni A Digital, endelea kutufuatilia kwenye peji zetu zote hapa, nazungumzia Instagram plus Facebook na YouTube kwa jina moja tu A Digital. Nenda ka subscribe kwa habari zaidi. Mimi naitwa Carnivore, until next time.